Mpenzi mtazamaji, karibu sana sana. Kipindi hewani kinafahamika kwa jina la Msanii na Mashabiki. Hii ni show pekee kabisa hapa Tanzania ambayo inawakutanisha na maanisha shabiki na msanii ndani ya studio za Tabibu. Lengo lilikuwa ni kupiga story, kujuana na vitu vingi vingi. Naamini kabisa kwa wale ambao ni wafuatiliaji wa Tabibu TV, especially wale wafuatiliaji wa show ya msanii na mashabiki, watakuwa wameshajua kuwa show hii basi inajihusisha na nini. Sitaki nikuchoshe, tunaendelea. Sasa hivi basi mtazamaji, najua unaweza kuwa unajiuliza maswali mengi sana hapo ulipo kuwa ni nani leo atakuwa ndani ya studio, lakini tutakuwa na shabiki gani na pia tutakuwa na msanii gani. Sitaki niendelee kukupotezea time eh. Naomba sasa hivi basi shabiki popote ulipo, karibu sana ndani ya studio za Tabibu.
Niambie mdogo wangu.
Safi.
Uko poa?
Jamani safi. Mbona koti kubwa hivyo?
I say, umependeza kwanza.
Thank you too.
Koti kubwa si baridi?
Pole.
Baridi leo.
Okay, pole jamani.
Sinaruhusiwa kukaa?
Eh, kaa kabisa. Niambie.
Poa.
Za wapi leo? Umetokea wapi?
I say, nimetoka Tabata.
Tabata. Ah, okay. Najua mtazamaji wangu unaweza kuwa unajiuliza kwa nini leo tunajiona na huyu bwana. Nitakusurprise baadaye, lakini huyu leo amekuja kwa ajili kama shabiki ya msanii husika. Uambie watazamaji unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Alex Sebastian Kaneno.
Okay. Alex, wewe umeniambia umetokea Tabata, lakini nyumbani kabisa ni wapi?
Yes, natokea mkoa wa Kagera.
Kagera.
Yeah.
Tulikuwa tunapiga stories hapa na pale na ukaniambia kwa Frosek nitafurahi sana kama leo au siku yoyote utakuja unikutanishe na msanii wangu ambaye namkubali. Kwa faida ya mtazamaji, niambie ni shabiki wa msanii gani hapa Tanzania?
Nimtaje jina
Wewe vyovyote.
au wimbo wake?
Ehe, hebu kwa tutajie nyimbo unapenda. Najua ambao mafani wake watajua.
Wapo.
Wapo.
Hapo ushajua anaongelea msanii gani hapo.
Okay, lakini mimi najua. Mtazamaji anaweza asijue. Wewe ni shabiki wa msanii gani hapa Tanzania?
Mimi shabiki wa msanii ambaye anaitwa Ney wa Mitego.
Ney wa Mitego.
Yaani ukinikata damu sasa hivi da. Nafikiri akifika hapa atajua kwamba mimi ni shabiki wake au sio shabiki wake.
Okay. Sasa Alex, mtuambie kwa unampenda sana Ney wa Mitego?
Staili ya muziki wake.
Style ya muziki wake. Ikoje style yake?
Kuongea ukweli kwanza.
Ehe, ni nyimbo gani ambayo uliipenda sana iliongea ukweli ikakugusa?
Yaani nyimbo ambayo ilinigusa kabisa kabisa niliyoiongea hii, Wapo.
Wapo eh? Okay. Uliwahi kuonana naye?
Kuonana naye live hapana.
Hapana. Ah, okay. Kwa utafurahi sana leo kuonana naye ndani ya studio za Tabibu TV.
Sure.
Okay, basi stay cool.
Sure.
Tunaendelea mpenzi mtazamaji, kipindi hewani ni msanii na mashabiki. Niko na Alex hapa. Huyu ni number one fan wa Ney wa Mitego. Yuko hapa, lengo kuu kabisa anataka kuonana na Ney wa Mitego, wakutane wapige story, lakini Ney apate kufahamu kuwa kuna shabiki wake anaitwa Alex, anamkubali kupitiliza. Basi Alex, nilikwambia sitaki nikuchoshe. Sasa hivi naomba Ney wa Mitego, popote ulipo, karibu sana ndani ya studio za Tabibu. Oyo. Hi.
Inakuwaje?
Jamani safi.
Uko poa?
Tuko poa kabisa, karibu hapa.
Shakaribia.
I didn't hug you.
Ah, utapata hela.
Hallelujah. Karibu kae hapo.
Yaani hela zinakuja hivi hivi
Na unajua kuna watu wanakuwa na upepo wa hela.
Kwa hiyo nilivyokuaga hapo naondoka na pesa.
Kesho utanihadisia.
bila kufanya kazi.
Thank you.
Yeah. Kwenye kazi yake hiyo anaweza kashangaa bosi akifika tu kupa hela ambayo hukutarajia kupewa.
Nashukuru. Na iwe.
Nzuri.
Okay, jamani mpenzi mtazamaji, hawa ndio wageni wangu siku ya leo. Niko na Ney wa Mitego hapa, lakini kwa pembeni niko na shabiki, tunaita number one fan wa Ney wa Mitego, anaitwa Alex. Tulitaka tumsurprise Ney, aliingia hapa lakini hakujua kama kuna shabiki wake ndani ya studio anamsubiri.
Sure.
Hebu kwa upande wako Ney sasa. Unajisikiaje kukutana na shabiki wako face to face?
Kwanza najisikia faraja
Okay.
kufuatana wakati naanza muziki sikuwahi kufikiria kwamba nitakuja kupendwa na watu kiasi kwamba akawa na wishi siku moja tu kuniona au tukutane face to face tuzungumze, tupige picha, aniulize maswali. So najisikia faraja. Mara chache sana tunapata time ya kuongea na watu wetu, lakini hii ni nafasi nzuri kwangu.
Okay.
Wo, wo, yo, wo, yo, wo. Let's go. Wo, yo, wo. Let's go. Wo, yo, wo, yo, wo. Wo, yo, wo. Let's go. Wo, yo, wo, yo, wo. Wo, yo, wo. Let's go. Wo, yo, wo, yo, wo. Maisha ni mafupi wanangu, tula good time. Weka shida kando, twende na time. Maisha ni mipango mafupi la matamu. Toa mawazo, jipe good time. Masela wananijua, nikishalewa nagawa pia. Mademu wananijua, nikishapenda na gharamia. Leo nataka mademu vibonge, waparikizo wembamba. Leo vibonge mtatamba, lakini lazima ujue kukata. Kesho taki tena vibonge, nataka mademu wembamba. Kesho wembamba mtatamba, lakini lazima ujue kukata. Oyo wo, oyo oyo wo, oyo wo, oyo oyo wo. Maisha yenyewe mafupi na cheni mimi leo jana. Nazisaka kwa shida usiku na kesha ba nakula ujana. Wananiita popo na kesha nakula ujana. Kujirusha daily sina weekendi nakula ujana. Maisha yenyewe mafupi na cheni mimi leo jana. Nazisaka kwa shida usiku na kesha ba nakula ujana. Wananiita popo na kesha nakula ujana. Kujirusha daily sina weekendi nakula ujana. Ujana waja moto muda ndio huu, siku hizi hatuzeeki tunakufa tu. Hey, make more money, get more honey, let's go party, do your thing, don't fear them. Kuna watu wazima leo wanapenda vijana, wanataka madem zetu tutapigana leo leo. Leta madina, leta pombe, akimwaga tena tumgonge. Nasema leta pombe, akimwaga tena tumgonge. Nichokoze, nikudunde, nikulipe, na demu wako ni muibe. Vibabu vyenye hela ndo vinaiba madem zetu, mapenzi ya vijui vimechoka, lakini kwa kuhonga. Oyo wo, oyo oyo wo, oyo wo, oyo oyo wo. Maisha yenyewe mafupi na cheni mimi leo jana. Nazisaka kwa shida usiku na kesha ba nakula ujana. Wananiita popo na kesha nakula ujana. Kujirusha daily sina weekendi nakula ujana. Maisha yenyewe mafupi na cheni mimi leo jana. Nazisaka kwa shida usiku na kesha ba nakula ujana. Wananiita popo na kesha nakula ujana. Kujirusha daily sina weekendi nakula ujana. Nishawateka mademu wakiniona wanapata wazimu. Wanaweka shida kando na sau kufa kila siku good time. Joini tulo jana, baby's mama kuna noma. Joini tulo jana, piana wana kuna noma. Maisha yenyewe mafupi na cheni mimi leo jana. Nazisaka kwa shida usiku na kesha ba nakula ujana. Wananiita popo na kesha nakula ujana. Kujirusha daily sina weekendi nakula ujana. Maisha yenyewe mafupi na cheni mimi leo jana. Nazisaka kwa shida usiku na kesha ba nakula ujana. Wananiita popo na kesha.
Yeah.
Niambie sasa Alex, kwa upande wako. Ney huyo hapo, unajisikiaje kukutana naye face to face?
Imekuwa kama surprise kwangu, lakini ni nafasi pekee katika maisha yangu pia kukutana na mtu ambao unatamani kuonana naye.
Unamwadmire.
Yes.
Okay, sasa niambie, katika TV unaambia hujawahi kukutana naye, katika TV na face to face, muonekano uko vipi?
Muonekano ni ule ule tunaoona huko vile vile.
Sio mweupe au mweusi.
Kama nilivyokuambia before kwamba huyu ni mwanaume ambaye yuko real. Kwa hiyo nahisi na vitu vyake viko sahihi.
Okay. Kwa umefurahi sana.
Sure.
Okay. Mpenzi mtazamaji, kama nilivyokuambia basi leo tutakuwa na Ney wa Mitego katika kipindi cha Msanii na Mashabiki. Tunaenda break, tukirudi tutaenda kupata historia fupi ya Ney wa Mitego. Endelea kuwa nasi.